Matokeo ya Green Card Lottery yanatoka. Nimekuja mara moja kufanya mazoezi, naenda kujiandaa kufanya live ya kutosha, ni live ya muda mrefu. Mtu aliyeshika kamera nyuma yangu hapa ni mshindi wa Green Card Lottery ambaye tutakuwa tunaulizana baadhi ya maswali hapa na pale kutaka kujua experience yake, maisha yake yalianzaje na yakoje mpaka sasa hivi. Yuko hapa kwa muda wa miezi kadhaa sasa hivi na yeye tumetoka kufanya naye mazoezi hapa. Karibu mkuu wa kazi.
Asante sana.
Hapo ndio tumetoka kupiga mazoezi, si ndio hivyo mkuu?
Hapo tizi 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 ya ukweli kabisa.
Sasa tunabidi tuulize maswali kadhaa.
Ndio.
Wewe umekuja Marekani kama mshindi wa Green Card Lottery. Unawaambia nini mtu ambaye bado haamini kwamba this is real?
Kimsingi nikwambie tu inawezekana.
Ndio.
Haichagui umejaribu mara ngapi, lakini nikuhakikishie tu kwamba inawezekana. Unaweza ukajaribu mara ya kwanza ukashindwa, mara ya pili ukashindwa, mara ya tatu ukashindwa, hata mara 10, mara 20, ipo siku tu itawezekana.
Yeah. Lakini utashinda.
Hilo ndo swala la msingi kabisa.
Baada ya kufika Marekani, kwa sababu kuna watu wengine wameamini nimeshinda Green Card Lottery, what next? Sasa hivi ni Trump au kipindi cha Biden, bwana ananipa nauli, ananipa sehemu ya kukaa, ananipa kila kitu. Wewe Trump au Biden alikupa kitu gani kufika Marekani?
Kimsingi hapo ni utawala binafsi. Tunasema ni utawala binafsi kwa maana ya kwamba hakuna kitu chochote unachopewa na serikali ya Marekani, hakuna chochote unachopewa na mtu yeyote, zaidi ni kujipambania mwenyewe, kuhakikisha kwamba baada ya ushindi unafanya maandalizi ya kutosha, unakuwa na pesa ya kutosha kwa ajili ya kujilipia gharama za usafiri, gharama za visa, gharama za medical na gharama nyingine kama za mahali unakwenda kukaa, na angalau pesa kidogo kwa ajili ya chakula kwa hizo siku ambazo unaanza kujitafuta kidogo.
Na ulifika hapo, ulifika ukapewa kazi moja kwa moja au ulichaguliwa jimbo moja, unaambiwa ndio jimbo gani? How does that work?
Kimsingi hakuna mtu anayekuchagulia mahali pa kuishi.
Yeah.
Yaani video ziko nyingi sana kwenye mitandao ambazo unaweza ukatizama na ukasikiliza, watu wanashauri mambo mbalimbali. EBM mwenyewe amekuwa akitoa video nyingi akishauri mahali pa kuishi na majimbo ambayo unaweza kukaa kwa gharama nafuu. Kimsingi ni wewe tu kufanya maamuzi kabla hujaja, ujue ni kitu gani unachokifanya hapa ili ujue mahali unapoenda kukaa ni wapi na utaendeleza maisha yako vipi. Hakuna mtu atakaye kuchagulia ukakae wapi na gharama za maisha utazimudu vipi. Hakuna mtu anayekupa kazi kwamba ukishafika kwamba unapewa kazi, lakini kazi zipo kila mahali unapotembea utakuta kuna mahali wameandika tuna ajiri sasa hivi.
Yeah.
Kwa hiyo ni kazi yako tu kuchangamka, kuapply na mwisho wa siku utapata.
Ndio hivyo. Kwa hiyo kwamba usizani kwamba kila kitu unapewa, lakini tukumbuka kwamba hizo gharama ni muhimu na zitajilipa kutokana na kwamba thamani ya green card ni kitu kikubwa sana katika maisha yako. Sisi hapa tunaongelea tu katika mji mdogo wa Belton ambapo ni mji wa watu kama 22,000 ndio wanaishi katika mji huu, unaona. Kwa hiyo hapa tunapotoka kwenye hii park tunapoenda nyumbani ni kama maili moja point ngapi? Point mbili, point tatu hivi, point tatu.
Pointi 3,
Kwa hiyo kilomita 1.5, almost kilomita 2.
kilomita 2.
Yeah, kama kilomita 2. Kwa hiyo tumetoka kwenye mazoezi tunarudi nyumbani. Sasa ni kwamba kuna matokeo mawili. Aina ya kwanza umeshinda, aina ya pili hujashinda. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba jiandae kisaikolojia kwa matokeo yote mawili. Ikitokea umeshinda, ujiandae kwamba kuna hatua zinazofuata, lakini kama uko umeshindwa usikate tamaa, kwa sababu hii ni bahati nasibu. Ndio maana inaitwa Diversity Visa Lottery. Ni lottery, sio kwamba ni guarantee utapata, lakini ni kwamba kitu kingine, umeshinda au umeshindwa, still mwezi wa 10 lazima uombe. Ninaposema mwezi wa 10, tayari nimeshatangaza projection dates za mwezi wa 10 mwaka huu itakuwa ni lini. So far kama isipobadilishwa, DV Lottery ambayo inayokuja tunaita ni DV 2027, ambapo ni kwamba itaanza tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka huu mpaka tarehe 4 Novemba mwaka 2025. To be exact itakuwa ni siku ya Jumatano tarehe 1 Oktoba ambayo ndio the first day of the fiscal year mpaka Novemba 4 ambayo itakuwa ni siku ya Jumanne katika kuomba Green Card Lottery. Kwa kuwa tayari kwa watu ambao wako Dar es Salaam Tanzania, officially tumeshaanza kupiga watu picha kwa niaba ya next Green Card Lottery. Sababu moja ya sharti kubwa sana ni sharti la picha, na picha inasema kwamba iwe ndani ya miezi 6. Kwa kuwa tayari kwa hilo hapo katika mazingira hayo hapo. Kwa upande wako na swali tu nataka kuniuliza mimi kwa kabla sijakuuliza swali lingine.
Masharti ya picha yamekuwa ni masharti ambayo yanasumbua watu sana. Hebu tuambie masharti hayo ya picha Ni namna gani mtu anaweza akajitahidi akahakikisha kwamba hata kama anafanya mwenyewe basi kuna vitu aepuke, kuna vitu afanye.
Ni yapi? Asifa ya. Sawa. Sasa ngoja nigeukie upande wa niwaoneshe. Mfano kwa wale ambao watu wanatumia kamera yao simu, tumia back camera, usitumie front camera, kwa sababu quality ya back camera na front camera ni mbili tofauti. Kitu cha pili ni kwamba unavyopiga hiyo picha usitumie vertical, tumia horizontal, inakuwa ni nzuri zaidi. Utakapopiga hiyo picha hakikisha kwamba kunakuwa kuna space ya kutosha kote. Lengo kubwa, piga kama vile half, alafu ndio baadaye unakuja kuiweka katika vipimo inavyotakiwa. Background inabidi iwe plain white, sio blue, sio nyekundu, sio rangi ya kijivu, ni white. Usianze kuweka ma makeup unakuwa kama vile J-Lo wakati sio J-Lo. Unaona? Kitu kingine, kwa leo unavaa hijabu, hakikisha kama unavaa hijabu basi unavaa hijabu maisha yako yote, unavaa hijabu. Sio unavaa hijabu Ijumaa, Jumamosi kwa kidimbu unaenda kwenye party, kwenye beach. No. Kama unavaa hijabu, unavaa hijabu moja kwa moja. Kwa watu ambao wanafanya kazi ambazo zina involve kuvaa uniform, ninaposema kuvaa uniform namaanisha kwamba kuna watu ambao wanavaa mfano kama ni maaskari, madaktari, si mwanasheria. Usiweze kuvaa nguo ya kijeshi, nguo ya kipolisi na kofia lake pale kwamba unadhani kwamba kikona ndio daktari basi utakuchagua. No, huruhusiwi. Mtu anayevaa kofia ni kama vile papa ambao maisha yake anakuwa anavaa kofia vile, au kama ni sister anavaa kilemba, anavaa kilemba kweli kila siku. Kwa hiyo kuna masharti ya namna ile pale. Haya, angalia kwamba kuna watu wengine unavaa maeleni kama Mmasai, watu sio Mmasai. Hapana. Unaona, unapopiga picha unless otherwise masikio yako ni madogo sana, lakini hakikisha masikio yanaonekana katika mazingira yanakuwa katika yale pale. Kuna proportion ya picha. Usipige picha inakatikia hapa, unabaki tu ni shingo na kichwa. No, kuna proportion ya passport iwe namna gani ambayo inakuwa ni nani, inakuwa ni kuna proportion space inakuwa hapa juu mpaka kufika hapa chini, kuna proportions zinazokuwepo. Lazima mtu uwe straightforward, unaangalia huku. Kitu kingine ni kwamba usiangalie pembeni, usivae sio headphone. Unafahamu kama vile mzee Maulidi Kitenge vile kila wakati akivaa amevaa vile vidude vyake vya umu. Usivae hivyo, uruhusiwi. Usiweze kuvaa machain chain ya ajabu ajabu. Haya, kitu kingine ni kwamba kuna watu wanapenda kuuliza swali, je, nguo, rangi ya nguo ni nguo gani inakubalika au nini? Hakuna sharti la nguo pase, lakini kitu kikubwa cha kuzingatia ni nini? Ni kwamba ile nguo unaenda kuivaa ni vizuri i separate na rangi nyeupe. Kwa huwa tunashauri mtu asivae nguo nyeupe wakati background ni nyeupe. It's not a sio kwamba ni requirement, but I prefer kumshauri mtu asivae nguo ya namna ile pale. Unaona, usivae manguo ambayo yenye bendera ya Marekani imechomwa moto afu unataka kuja Marekani. Kwa kuwa reasonable katika kuvaa nguo gani katika mazingira yale pale. Lakini kwenye picha, kitu kingine ambacho cha kuzingatia zaidi ni kwamba unavyoenda kuiupload picha yenyewe, uzito wa picha usizidi kilobytes 240. Lakini kitu kingine katika picha ile pale, wakati unaenda kuiupload, hakikisha umeiupload vizuri. Kwa namna gani? Picha kwa mfano inakuwa iko imesimama namna hii hapa. Wakati ulivyo upload, hichi ndio kichwa, kichwa kimelala hivi. Hata kama picha na vipimo sahihi, kwa sababu umeilaza hivi au umeenda upside down, unakuwa eliminated moja kwa moja. Kwa kuna makosa ambayo ya picha ukiyafanya automatically hawakuconsider hata kidogo. Kwa mfano picha hiyo, mfano rangi ni tofauti tumezungumza, au ni kwamba wewe umeenda pale umevaa miwani, wanakuondoa automatic. Kwa picha ni sharti kubwa sana. Kwa ofisini kwetu tunafanya utaratibu wa kumpiga mtu picha, kumeditia na kumfanyia application. Lakini kwa mtu vile vile ambaye yuko sehemu nyingineyo, anaweza akatutumia sisi picha tukaiedit katika vipimo vinavyotakiwa na kuiweka sawa, tukakupa kwa apply mwenyewe au tukakuapplyia hata kama haupo katika jirani na ofisi yetu ya Dar es Salaam. Picha, kitu kingine cha msingi sana ni picha za watoto. Mtoto anapigwaje picha? Kuna masharti mengi. Akiwa bado mtoto, hata kama ana siku moja, still lazima apigwe picha. Kuna ile kumlaza chini kwenye kitambaa cheupe, anapigwa picha tokea juu. Kuna ile kuweka kitambaa kwenye car seat, anakaa kwenye car seat, anapigwa picha. Au anaweza kukaa kwenye kocha au kwenye kiti, lakini kiti kimezungushwa kwa rangi nyeupe, kitambaa cheupe, anapigwa picha. Au mzazi anakuwa amevaa, anakuwa ameshika, kuna kitambaa cheupe kwenye nyuma, afa amebeba mtoto hivi, mtoto anapigwa. Kwa kuna mbinu nyingi sana ofisini tunasimamia hizo mbinu zote ambazo zimeandikwa officially kwenye website ya serikali ya Marekani, how to go about to take the picture of the toddler or of the kids inakuwaje. Usije kacha kuapply kwa sababu tu eti sina picha ya mtoto wangu. Kwa piga picha sahihi. Lakini vile vile unavyosema picha, wewe kama ndio main applicant una hiyo picha, alafu una watoto, picha za watoto zikiwa ni mbaya, maana wote mmekosa. Wewe uko Dar es Salaam, mtoto yuko boarding school, usimwambie mwalimu akapiga picha kwa kutumia teknolojia iliyovunjika kioo afa kutumie wewe.
Kipindi cha likizo hiki hakikisha mchukue mtoto wako kapige picha. Kama mke na mme mnakaa miji tofauti, nendeni mkapige picha pamoja, muone picha za kutosha in advance. As long as ni ndani ya miezi 6, hiyo picha iko valid, unaruhusiwa kuitumia. Kwa hakikisha kwamba picha anza kuiandaa mapema, kwa sababu ndio sharti kubwa linaloondoa watu wengi katika mazingira hayo hapo. Sina maana kwamba kila anayekosa anakuwa amekosa sharti la picha, ila ni kwamba ukisha deal na sharti la picha, inabaki ni sharti la kujaza ile fomu vizuri. Then kinachofuata ni ile utaratibu wa kuhakikisha kwamba unajaza ile fomu sahihi, unamwachia Mungu sasa. Sasa tunaondoa makosa ya kibinadamu, ondokana na makosa ambayo unaweza kuwa eliminated kwa sababu tu picha yako haiko katika vipimo ambavyo vinatakiwa. Kwa hiyo hiyo ndio inabidi uzingatie sana, picha ni kitu kikubwa kikubwa mno ambacho kina eliminate watu wengi. Sasa sijui kama kuna swali lingine mpaka hapo.
Yeah, hiyo tumezungumzia katika swala zima la kufanya application ambayo itakuwa ni mwezi wa 10. Lakini hebu tuambie sasa hivi tunazungumzia matokeo ambayo yanaenda kutoka muda si mrefu. Katika matokeo haya mtu atarajie kitu gani? Yaani tunazungumzia matokeo yatakuja katika level zipi? Kwamba nitakuwa nimeshinda, nikishinda natakiwa niangalie ile namba, namba yenyewe itanisaidia vipi kujua kwamba hebu tuelezee kidogo hapo.
Sasa kawaida imetokea mapema Green Card Lottery, matokeo yametoka, alafu kajikuta umeshinda. Kitu cha kwanza ukiweka confirmation number yako pale, ambapo confirmation number ulitumiwa baada au uliiona kwenye screen baada ya wewe kuwa kama umeapply, kuna confirmation number ambazo ni namba 16, alafu kuna last name yako na year of birth. Ukiziweka pale zitakwambia kwamba your entry has been selected, maana yake kwamba wewe ni mshindi. Kwa kama wewe ni mshindi, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba wewe kama ni mshindi sasa, utakachokifanya ni kwamba utaenda kuangalia, kuna barua utakayopewa tunaita ni first notification letter. Ile barua itakuwa ni PDF, itakuwa imekuonesha mji utakaofanyia interview. Mji wa interview ni ule mji ambao unaoishi, yani nchi unayoishi ndio ubalozi wa Marekani ulipo. Kama uko Mwanza, uko Morogoro, uko Dodoma, itasema Dar es Salaam, Tanzania, ndio US Embassy ile pale. Kwa hiyo kama itaonyesha pale, alafu itakuonyesha case number. Sasa case number ni namba ambayo itakuwa katika region yako. Kwa mfano, matokeo yanatoka ni mwaka 2026, sema ni 2026, alafu itaandika AF kwamba kutoka Afrika na itaandika namba zilizofuata. Zile namba ni muhimu kwa sababu zina determine lini uitwe kwenye interview. Sasa kuna mtu mwingine anaweza kupewa namba 140,000. Likelihood ya kuitwa kwenye interview haitokuwepo. Kwa usishangilie sana kama umeshinda Green Card Lottery kwanza. Angalia nani case number yako kwamba kama ile case number inakuruhusu wewe kuitwa kwenye interview au haitakuweza kuruhusu kuitwa kwenye interview kabisa katika mazingira hayo hapo.
Kuna wengine hawajui hata hiyo case number ni nini.
Hiyo ni namba ambayo unapewa na hiyo namba wewe huamui kuipata, ni randomly generated automatic tayari, na haina maana kwamba ukiangalia matokeo mara ya kwanza tu basi wa kwanza kuangalia unapewa hiyo namba ndogo. No, hiyo namba baada ya kuwa umepewa ushindi inakuwa iko assigned kwako. Kwa hiyo namba ukienda kuiangalia utakuta kwamba jina lako na nini, afu inaandika kama ni huo mwaka AF000 ngapi na 01 zikaenda mpaka 150,000 mara kwa mara au 140,000 na kwa hiyo inategemeana. Kwa hiyo namba unayopewa ndio namba ambayo ni namba ya ushindi yenyewe ambayo una determine watu uitwe interview kwenye mwezi wa 10, wa 11, 12, wangapi, lini uitwe kwenye interview au usiitwe kwenye interview kabisa katika mazingira hayo hapo. Kwa hiyo namba ni muhimu sana. Kwa hiyo namba uiweke, sio unaenda kuichukua pale unaweza kuisambaza kwa kila mtu katika mazingira yale pale. Kumbuka bado tunaishi katika dunia kamati ya roho mbaya, usije ukashangazwa mtu akaenda pale akaenda kutafuta mpira akaenda kusign in akaenda kukuharibia katika mazingira hayo hapo.
Nashukuru sana. Hivi mnakuwa na huduma ya kumsaidia mtu kuangalia? Kuna mwingine alisaidiwa tu labda kujaza, aliyemjazia hapatikani kwenye simu, anasikiliza sasa hivi live simu yako.
Yeah. Kwa mfano mtu kwa Dar es Salaam ana matatizo ya kuangalia, akija ofisini atasaidiwa ofisini kwetu Dar es Salaam. Lakini wale tuliowaombea sisi wote tumetumia confirmation number zao kwenye email na kwenye WhatsApp. Kama umepoteza unaweza kuwasiliana ofisini pale, kuna email ya ofisi, kuna namba ya ofisi, au kwenda pale ofisini watakupa confirmation number yako. Unaona, katika mazingira hayo hapo. Lakini vile vile ikiwa kuna nani ndogo, nimetengeneza video ndogo ya jinsi ya kuangalia matokeo, unaweza kuangalizia mwenyewe. Ile ikishindikanika kabisa, ukituambia tukuangalizie, tuweze tukakuangalizia haraka haraka, haitukosti chochote kile pale kwenda kuangalizia katika mazingira hayo hapo. Sasa kitu kingine nataka nionyeshe kitu kimoja cha mwisho hapa cha msingi kwa wale ambao watakaoshinda Green Card Lottery. Assume sasa imetokea umeshinda Green Card Lottery. Barua imeandikwa hivi: "Congratulations, you have been selected for the DV," wataandika fiscal year.
Alafu utaambiwa pale sentensi inayofuata pale inayofuata inasema hivi: being selected for the diversity visa hiyo hapo does not mean that umekuja kupewa visa. Winning does not guarantee kwamba utapewa visa, hauto kwamba umepewa green card. Sentensi inayofuata ya tatu inasema hivi: in order to increase the chances ya wewe kupewa visa, hakikisha unaenda kurudia kusoma Green Card Lottery instructions na ujaze fomu ya visa kisahihi. Sasa kushinda ni swala la kwanza. Swala la pili ni kujaza form ya visa ambayo ni DS 260 kisahihi. Alafu utaenda, alafu kitu cha tatu unafanya ni interview. Na hata kama ukipata hiyo interview umepata visa, kuna kuja Marekani. Kuja Marekani na kufanikiwa Marekani, hilo ni swala lingine jamani. Let's be honest. Sio kwa sababu mtu amekaa Marekani miaka 10 anaweza kawa advisor wako wewe kwamba aweze kusaidia wewe kufanikiwa. Je, huyo mtu amejikita Marekani kukusaidia wewe mbinu za kuweza kufanikiwa? Kuna mtu mwingine bado ana mbinu za zamani za kuweza kufanikiwa ambazo sasa hivi haziko applicable. Kwa maana hiyo basi, EBM Scholars ina service maalum kwa any Green Card Lottery winner, uwe ni wa Afrika, uwe ni wa Asia, uwe ni wa wapi. Kama ni DV Lottery winner, unachotakiwa kufanya ni nini? Ukienda kwenye website yetu ambayo ni ebmscholars.com, kuna sehemu imeandikwa DV Winners. Ukiclick pale kama DV winner, unaweza ukajaza ile form. Ukijaza ile form, maana yake unataka EBM Scholars Service kukupa guidance wewe, kukujazia form ya visa, kukusaidia wewe kufanya utaratibu wa kureview documents zako, kukusaidia wewe kwenye interview, kukusaidia wewe kuanza maisha Marekani. Kuanza maisha Marekani kwamba tutakupa guidance, kazi unatafutaje, tutakusaidia kutengeneza CV utakavyoanza hapa, michakato inaendaje, how to succeed from the beginning, kuweza kujua maisha yanaendaje. Sasa ukitaka hizo service yote, ile package nzima, kuanzia kwenye kujaza fomu ya visa, kwenye interview mpaka kufika Marekani na kufanikiwa Marekani, ni kwamba ni dola 250. Unakwenda kujaza ile form, process yako inaanza within today. Yani kwamba the moment umefahamu kwamba umeshinda, process inafuata pale. Ndani ya wiki moja tutakuwa tumesha review kila kitu, tutakuwa tumeshakujazia kila kitu na kuweza kuandaa taratibu, utaratibu wa Marekani unakuwaje na unaweza kufanikiwa namna gani. Watu wengi wanakuja hapa ni kwamba wengine wanajuta kwani wamekuja kwa sababu hawapewi ushauri sahihi, au unakuja hapa anayekushauri ye mwenyewe ni kwamba anakuta bado ni kamati ya roho mbaya, hataki wewe ufanikiwe, au unakuja hapa anayekushauri mwenyewe anakuwa na wivu kwamba wewe usije ukafanikiwa zaidi yake wewe, au yeye kashafanikiwa lakini anataka ufanikiwe kwa haraka zaidi ndani ya muda mfupi tu uwe umeshafanikiwa, nani usifanikiwe kwa muda mfupi. Lakini ni kwamba wewe una green card, maisha yako ni tofauti na mtu anayekuja kuanza kama vile anakuja kutembea au anakuja kwa niaba ya shule. Yule mtu spidi yake ya kufanikiwa ni ndogo tofauti na wewe kuja na green card. From day one wewe kutoka kwenye take off stage. Sio masuala ya kuanza kusema ngoja ngoja nianze kuhangaika hangaika mambo mengineyo. We need to give you the proper guidance on how to succeed kama green card lottery winner. Kwa hiyo ni kwamba take the opportunity ya kukutana na watu ambao wameshafanikiwa, watu ambao sio kama roho mbaya, waweze kukupa ile pale. Mimi kama mimi sifanyi hosting, ila naweza kukupa guidance kama huna address ukatumia address yangu, lakini at the same time kuna watu wengineo ni kwamba mimi akishashinda ameshafanywa interview na mconnect na watu wenye nyumba ambazo wanapangisha, wewe utaenda kuongea na wenyewe, mtakubaliana na bei na utaenda kukaa pale na watu ambao wanawafahamu, sio kama roho mbaya, kuweza kufanikisha wewe kuanza maisha Marekani na kufanikiwa Marekani. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya msingi sana vya kuweza kuzingatia. Na mwisho kabisa ni kwamba kuna watu ambao hamtashinda Green Card Lottery. Huo ndio ukweli. Kwa sababu gani? Hata kama umejaza kila kitu sahihi, the number of applicants is higher than the number of visas zipo au number of overall winners kwa ujumla wake. Sasa kumbuka, njia ya kuweza kuja Marekani ni zaidi ya njia moja ya Green Card Lottery. Kwa kuna njia nyinginezo, kuna watu kuja kutembea, kuna mikutano, kuna masuala kuja kutafuta kazi, kuna masuala kwenda shule, kuna masuala ya kwenda kwenye kuvolunteer, kuna masuala ya internship, kuna njia kadha wa kadha. Lakini vile vile kuna nchi nyinginezo zaidi ya Marekani, ziko nchi nyinginezo. Kwa ukienda kwenye website yetu EBM Scholars, tuna hizo njia zote zimezieleza mle ndani. Au ukija ofisini kwetu Dar es Salaam ambayo iko nyuma Sky City Mall, utakuta ofisini kwetu, utaratibu utapewa pale. Au ni kwamba at the same time ukiamua vile vile ni kwamba moja niko Dar es Salaam, niweke katika Bolt au Uber address EBM Scholars location, itakuta mpaka ofisini kwetu. Au ukija kwenye website yetu au kwenye email yetu ebm@ebmscholars.com, Unaweza kuwasiliana na sisi tukaweza kukupa guidance, au ukaweza kusema, bwana, mimi nataka kupata kwanza consultation kwanza kabla sijaenda kuangalia njia nyinginezo ambazo zinaweza mimi kutokana na sifa zangu ni zipi, tukupe ushauri uweze kufanya kitu gani. Kwa hivyo ni vitu vya msingi sana tunapokwenda kwenye Green Card Lottery, lakini kuna maisha nje au zaidi ya Green Card Lottery kwa ujumla wake. Asanteni sana. This is EBM. All the best each and everyone for the Green Card Lottery results na opportunities zaidi ya Green Card. Asanteni sana.